Msaidizi yuko, ni Roho yake Mungu aliyetuma kwetu. Ahadi yake nzuri inatimia kweli. Musa ndiye yuko.
Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Akifanyi vizuri. Bwana Yesu awabariki sana. Karibuni, karibuni ndugu zangu na dada zangu, tena jioni nyingine ya siku ya leo, jioni njema ya furaha ambayo Mwenyezi Mungu ametukusanya hapa siku ya leo kulingana na mpango wake. Mungu ametukusanya hapa siku ya leo ili apate kunena nasi. Kwa hivyo ujisikie jioni ya leo ya kwamba uko mahali panapofaa. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Kwa hivyo haraka sana, kwa sababu ya muda, ningependa tu ndugu yangu Opondo aje atufungulie mkutano wa siku ya leo kwa maombi. Ndugu yangu, karibu uje hapa mbele utufungulie mkutano, ingawaje utainama kidogo kwa sababu.
Haleluya. Tunaomba. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru jioni ya leo kwa wema na upendo ambao Bwana umeonyesha kwetu. Asante kwa kutupatia muda huu kusanyika katika ukumbi huu ili kwamba tukusifu, tuwe na ushirika pamoja nawe na vile vile tukusikie unavyotubariki katika neno lako. Naweka mkutano wote mkononi mwako, e Bwana Yesu Kristo, ya kwamba uanze pamoja nasi na umalize pamoja nasi, e Bwana. Naomba ushuke chini Bwana, unajua mahitaji yetu hata ya kiroho hata ya kimwili. Kwa kuwa tunapoishi katika hii mwili wa unyonge Baba, daima tuna mahitaji. Kwa hivyo tunakuomba Bwana, kutana kila mmoja wetu amekuja, umemleta mahali hapa, kutana mahitaji yake Bwana. Mungu wetu, tumekuja vile vile ili utumegee mkate wa neno lako. Kwa hivyo tunakuomba uyafungue kabisa masikio yetu ili kwamba tuweze kusikia kile ambacho Roho wa Mungu ayambia makanisa. Bwana wetu Yesu Kristo, tunaweka hata mtumishi wako atakayenena jioni ya leo mkononi mwako. Umtumie kama chombo, umpake mafuta Bwana, umtumikishe ili sisi ambao tumekuja hapa tupate kusikia neno lako, tufaidike tunapotayarishwa kwa ajili ya kuja kwako. Ikiwa kuna wengine wako njiani Baba, tunawakabidhi tu mkononi mwako na tunaomba ukaharakisha hatua zao. Bwana, ukuwe pamoja nasi, utubariki na tutoke hapa kwa furaha ya kukutana na Bwana Yesu Kristo aliyefufuka kutoka kwa wafu kutupatia uzima wa milele. Asante Bwana, tumeomba machache hivi ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Asante, asante sana ndugu yangu. Ningependa tu andiko moja kabla sija fanya introduction kwa wandugu, alafu mbio mbio sana ndugu zangu ndio nikaribishe kijana yangu Elia. Yeye akiwa hapa mbele, naamini huwa mambo yanaenda vizuri sana. Bwana wabariki tena. Nataka tusome kifungu tu kidogo kwa kitabu cha Hebrews chapter 10.
Ibrania sura 10
Tutasoma mstari wa 25
Mstari wa 20, verse 25.
alafu turuke tena kidogo tusome kifungu kingine ambacho kitafata.
So we jump, then we will read the following verse.
Hebrews chapter 10 verse 25 inasema hivi: wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa imekaribia.
Amen. Not giving up meeting together as some are in the habit of doing, but encouraging one another, and all the more as you see the day approaching.
Basi kifungu cha 37 na 8 na 9 kinasema hivi: kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia.
37. Amen. For in just a little while, he who is coming will come and will not delay.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
And but my righteous, but we, it is not said like that, but my righteous will live by faith.
Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
But the verse does not say like that. Anyway. But we do not belong to those who shrink back and are destroyed, but to those who have faith and are saved.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
But we do not belong to those who shrink back and are destroyed, but to those who have faith and are saved. Amen.
Bwana Yesu Kristo abariki maandiko.
The Lord Jesus Christ blesses these scriptures.
Amina. Bwana Yesu Kristo awabariki sana.
The Lord Jesus bless you.
Kwa hivyo tutaimba kifungu kimoja tu cha kukaribisha wandugu. Sitaki ni waweke chini kwanza nyimbo za sifa hizo namba 15 ili ndugu wanaposimama wajisikia kwamba wameingia mahali panapostahili.
We'll sing one bit of the number 15 to welcome our brothers.
Namba 15.
Number 15.
Kutakuwa na baraka. Kutakuwa na baraka, hilo ni neno lake. Kutakuwa na faraja, Bwana hutoa kwake. Baraka nyingi, nyingi.
Tunaweza kaa chini kidogo. Nitapenda kualika wandugu wa assembly yetu ya Mombasa wasimame, kwa sababu ya muda na tungali na mambo mengine mengi ambayo mtafanya kesho. Mtasimama, mtajitambulisha kwa majina yenu ndugu zangu, alafu mtakaa chini. Bwana awabariki sana wandugu wa assembly ya Mombasa. Na pole, mmetembea safari nyingi. Jina lako alafu unakaa chini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Josephat Kibui kutoka Kisumu.
Amen.
Amen.
Bwana wabariki. Kwa majina naitwa Samuel Odhiambo, nampenda Kristo.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Ndio.
Mimi naitwa William Nyongesa. Yesu ni Bwana.
Amen. Alafu haraka sana ningependa tena kusalimia ndugu yangu mpendwa, wametoka Oyugis na Kendu Bay, wasimame pia ili muwajue. Ndugu Opondo sio mgeni sana, lakini sasa nimemsimamisha tena atasema.
Haleluya. Ndugu Obondo kutoka Oyugis.
Amen.
Mbarikiwe.
Ndugu Edward Ochieng, leo ndio nimepata na Ochieng. Asante sana ndugu, Bwana akubariki sana. Alafu tuende kwa ndugu zangu wapendwa tena kutoka kwa assembly ya Kakamega. Jina lako na kusalimia, alafu
Bwana wabariki.
ndio.
Mimi nampenda Bwana. Kwa majina naitwa Barnabas Maloba Wakoya kutoka Kakamega.
Amen. Amen. Ndio.
Bwana mbariki.
Ndio.
Kwa majina ni Munyendo kutoka Kakamega.
Amen.
Bwana Yesu awabariki.
Ndio.
Naitwa Vincent Chitai kutoka Kakamega.
Amin. Na mimi naitwa ndugu Richard Tindi kutoka Kakamega. Bwana awabariki sana. Sasa bila kupoteza nafasi, na ninaamini ya kwamba mko na furaha.
Amen.
Hata nimepata ufunuo kidogo ya kwamba yule ambaye ataleta neno la Mungu, kutakuwa hapa na mlipuko wa neno la Mungu la ufunuo mzuri sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mjiandae na msikae wanyonge. Mkae mkijiandaa kwamba mtakula kitu kitamu. Bwana Yesu awabariki. Kwa hivyo sasa, kijana yangu huwa sipendi kumwacha nje, ingawaje nikiwa hapa saa zingine naweza nikakumalizia. Njoo kidogo utumbuize wapendwa, alafu ndio unirekeshie tu, na utaenda sana. Naamini huwa saa zingine unaenda sana kwa sababu ya muda, alafu utanirekeshia program. Karibu kijana yangu Elia.
Asante. Haleluya. Tutamwabudu Mungu wetu kwa furaha katika jina la Yesu Kristo. Tutaimba tu chorus kwa sababu nyimbo ambazo tunaimba hapa wenda wandugu wetu hawazijue wamefika sasa hivi.
Ndio.
Nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu, asifiwe sana. Kweli nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu, asifiwe sana. Mimi nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda
Amen. Asante, asante sana. Nimefurahi sana. Sasa wakati mwingine dadangu atakuwa akiongeza kuimba na nini, hata hii naona kama anaweza dadangu ina. Bwana abariki sana. Nimefurahi sana vile nimemuona akitutumbuiza. Kwa hivyo tunataka, ingawaje nimechukua dakika 5, ningependa tu kukaribisha ndugu yetu mpendwa kwa siku ya leo, akiwa mwenyeji wa hapa anaendelea kutuandalia chakula kitamu kila siku. Bwana awabariki sana. Kwa hivyo hatuwezi choka ya kwamba yeye ni wa hapa na anaendelea kutuandalia chakula kitamu kila siku. Ndugu yetu ndugu Paseme, ujiandae uje hapa ili upate kutuhudumia siku ya leo, tusikie kutoka kwa yale ambayo Bwana Yesu Kristo ametupa. Bwana Yesu awabariki sana. Kwa hivyo kila mmoja atajiandaa na kufungua moyo wake ili tupate kulishwa neno la Mungu. Kwa sababu in the beginning was the Word,
Hapo mwanzo kulikuwa neno,
and the Word was with God,
na neno alikuwa pamoja na Mungu,
and the Word was made flesh
na neno lilifanyika kuwa mwili
and dwelt among us.
na lilikaa miongoni mwetu.
Na tena neno litasimama. Na tena neno ndio litasimama.
And it's a word which will stand.
Amina.
Welcome, brother.
Hallelujah.
Amen.
Please receive my greetings in the name of our Lord Jesus Christ.
Tafadhali mpokee salamu zangu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
We are very happy to receive all the brothers who have traveled from different localities in Kenya.
Tunafurahi sana kupokea ndugu zetu ambao walisafiri toka manafasi mbalimbali katika Kenya.
They traveled the whole night
Walisafiri usiku wote
and they arrived in Nairobi early in the morning.
na walifika hapa Nairobi asubuhi mapema.
Thanks to the strength that the Lord gave them,
Ni kwa neema ama kwa njia ya nguvu ambayo Mungu aliwapatia,
that is why they are here.
na ndio kwa maana wako hapa,
May the Lord strengthen you.
na Mungu awatie nguvu.
I also recognize the presence of a dear brother,
Ninatambua pia uwepo wa ndugu wa dhamani,
Brother Sosten.
Ndugu Sosten.
Please stand up.
Tafadhali usimame.
This is our brother Sosten.
Huyu ni ndugu yetu Sosten.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Amen.
Ninafurahi, c'est vrai, ninafurahi.
I'm happy. Really, I'm happy.
Amen.
Ninafurahi tena nafurahi.
I'm happy and
Amen. Amen.
Mimi ninapendaka kufurahi sana.
happy. Me, I like to be happy.
Amen.
Lakini wakati niko uweponi mwa Mungu ninafurahi tena sana.
But when I'm in God's presence, I'm so happy.
Amen.
Ninafurahi tena kuona nimeonana na wandugu.
I'm happy because I've seen brothers.
Amen.
Nilikuwa na kiu mingi sana ya kuwaona.
I had that thirsty to see them.
Mungu alinitembeza vizuri.
Amen.
God led me very well,
Nilifika huku salama.
and I reached here safe.
Nikafika siku ya tatu.
And I reached here on Wednesday.
Antuka kufika huku nikakutana wamoja wako huku na
Really, when I came, I met some are here and others there.
lakini kazi ya Mungu inapaswa ikomale.
Amen.
But the work of God must grow.
Mungu anazaaka watoto.
Amen.
God begots people.
Kila nafasi kwenye Mungu anazalia
And wherever God begets people, there is
kuna amani na salama.
Amen.
peace and security.
Nilisema hivi katika kinywa changu, ili kabisa tafsiri vizuri.
I said like this in my mouth. Elijah, translate very well.
Yesu alikuwa katika merikebu,
Jesus was in the boat
akakutana Nasa hata samaki moja.
And he met that his disciple didn't get any fish.
Akakutana wanafunzi wake wamemangamanga, wanakosa jinsi wafanye.
And he met his disciple, they didn't know what to do.
Ninadhani mtu anaendaka baharini.
Sorry?
Narudi.
Vous ne connaissez pas l'anglais, pourquoi?
Okay, come on, just go in Swahili because everyone understands Swahili.
Allez-y avec le Swahili, parce que moi, vous savez que je ne suis pas un Swahili.
Okay, vas-y.
Ndio, endelesha tu kidogo ndugu.
Ndio. Sasa akasema hivi, nyinyi mmekosa kuvua samaki kwani sikukuwa pamoja nanyi.
Kiswahili tu. Aha.
Akasema hivi, mtoke hapo mlipokuwa katika ile pande, mwende katika hii pande, mtapata samaki nyingi.
Samaki.
Amen.
Ndio.
Wakatoka wakaenda fasi fulani, ilikuwa ni bahari moja. Wakati walitupa nyavu, wakakokota samaki nyingi sana.
Ndio. Nyingi sana.
Amen.
C'est vrai, siko natapa kitu, mimi ninatapa mtu, yeye Yesu anayejua kwenye samaki zinaweza patikana.
Amen. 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 Amen.
Yawezekana hapa hazitapatikana, yawezekana kule hazitapatikana, sijui, lakini yeye Yesu Kristo anajua
Amen. Amen.
Anajua.
Anajua.
sababu gani anafanya kitu fulani
Amen.
Ndio.
Amen.
kwa ajili ya kazi yake.
Amen.
Siko na ubiri mwingine wote,
Amen.
Amen.
Ndio, ndio, ndio.
ni furaha yenyewe niko nayo tu rohoni mwangu.
Ndio. Ndio.
Basi kale nikaparanteze kadogo, Mungu awabariki.
Amen.
Amina, amina, brother.
Amen.
Niliamka kwetu kufika huku matunzo sawa jinsi desturi yangu nafika huku, lakini nilitoka wakasema nikifika huku Nairobi ni wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Nikatoka Goma, Kemuka na Bugamba, wote wakanitwika salamu zenu.
Ndio.
Na wakati nilifika pale nilisikia kiu nyingi sana, nikasema hapana, ninapaswa nione wandugu, angalia wadada zangu, wandugu zangu. Antuka nikasema, nikajisikia manake siwezi kumaliza juma yote.
Amen. Amen. Amen.
Lakini niliaga ndugu mpendwa ya Adelard, naye akanitwika salamu zake katika jina la Yesu Kristo, aseme ni wasalimu.
Amen.
Mungu awabariki sana
Amen.
Amen.
na atubariki sote katikati yetu, tukule chakula cha uzima.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nina ndugu mpendwa hapa nisikiliza.
Ndio. Ndugu Janvier. Eh?
Ndugu anaitwa Kandanda, ni ndugu mpendwa.
Ah, okay. Aha.
Ndio.
Ndio.
Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Let us stand up
Tusimame
and read the word of the Lord.
na tusome neno la Bwana.
We are going to read in the book of Psalms,
Tasoma katika kitabu cha Zaburi
chapter 65.
sura 65,
Psalm 65.
Zaburi 65, 65.
And we read verse 9 and verse 10.
Tasoma mstari wa 9 na mstari wa 10.
You visit the earth and water it. You greatly enrich it. The river of God is full of water. You provide their grain, for so you have prepared it. You water its ridges abundantly. You settle its furrows. You make it soft with showers. You bless its growth.
Amen. Umeijilia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Mto wa Mungu umejaa maji. Wawaruzuku watu nafaka, maana ndiwe uitengenezaye ardhi. Matuta yake wayajaza maji, wapasawazisha palipoinuka, wailainisha nchi kwa manyunyu, waibariki mimea yake. Amina.
Amen.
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 Let us pray.
Tuombe.
Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we stand before you
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunasimama mbele zako katika unyenyekevu.
in humility. We recognize your presence among us,
Tunatambua uwepo wako miongoni mwetu,
because if you had not been here,
kwa sababu hungekuwa hapa,
this would not be a good place for us to be.
hii haingekuwa mahali pazuri kwetu kukua.
And you have gathered us here this evening
Na umetukusanya mahali hapa hii jioni katika uwepo wako ili utupe uzima,
in your presence to give us life, the life which is in your word.
uzima ulioko ndani ya neno lako.
Make it possible for every one of us
Uwezeshe kila mmoja wetu
to receive that life.
ili afikie kupokea huo uzima,
Because you live, we also must live.
kwa sababu wewe unaishi na sisi tunapaswa kuishi.
Bless everyone among us.
Ubariki kila mmoja miongoni mwetu,
Open our eyes and open our ears
ufungue macho yetu na masikio yetu
so that we can recognize your presence
ili tufikie kutambua uwepo wako
and benefit from your presence.
na kufaidika na uwepo wako.
We pray in the name of Jesus Christ. Amen.
Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Let us be seated.
Unaweza keti.
We are going to talk today, this evening, about God's visitations, which bless the earth.
Hii jioni tutazungumza kuhusu kutembelewa na Bwana kwa dunia inaibariki.
God's visitations bless the earth.
Yes, yani Mungu kutembelea dunia inaibariki. Ndio.
Yes.
Ndio.
This is a topic that we get from these two verses.
Hii ni kichwa ambacho tunatosha katika hizo shairi mbili.
We hear David recognizing that God's visit, he says that you visit the earth and water it.
Daudi anasema wewe Mungu unatembelea dunia na unainyunyuzia maji.
Yes.
Ndio.
You greatly enrich it.
Na unaitajirisha sana.
Yes.
Ndio.
The river of God is full of water.
Na mito ama mto wa Bwana unajaa maji.
Amen.
Amen.
You provide the grain, for so you have prepared it.
Na hata mbegu unaileta, ndio,
Because you have prepared it.
kwa sababu ni wewe ndo uliitayarisha.
Amen.
Amen.
God's visitations
Hizo kutembelewa kwa Bwana
bless the earth.
unabariki dunia.
Hallelujah.
Amen.
And we are introducing this topic
Na tunaingiza hii mada ama hii kichwa ya mahubiri
as a conclusion to topics that we have been looking into the previous weeks.
kama vile tunafunga kifungo cha mada ambayo tulikuwa tunazungumzia kumepita wiki chache.
Yes.
Ndio.
Because we saw that the Lord Jesus visits his disciples.
Kwa sababu tuliona ya kwamba Bwana Yesu anatembeleaka wanafunzi wake.
And this he did several times after his resurrection.
Na hii alifanya mara mingi kisha kufufuka kwake.
The Bible says that after his resurrection,
Biblia inasema ya kwamba kisha kufufuka kwake,
He visited his disciples.
Alitembelea wanafunzi wake.
He appeared to his disciples
Alionekana kwa wanafunzi wake
for 40 days.
kwa muda wa siku 40.
Yes.
Ndio.
Let us read that.
Acha tusome hiyo.
In Acts chapter 1,
Katika Matendo sura ya kwanza.
this is the Apostle Luke who is writing here.
Huu ni mtume Luka ambaye anaandika.
He says, the former, from verse 1, the former account I made, O Theophilus, of all that Jesus began both to do and teach until the day in which he was taken up, after he through the Holy Spirit had given commandments to the apostles whom he had chosen, to whom he also presented himself alive after his suffering by many infallible proofs, being seen by them during 40 days and speaking of the things pertaining to the kingdom of God.
Anaanzia kwa mstari wa kwanza. Amen. Kitabu kile cha kwanza nalikiandikia Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
The Lord Jesus, after his resurrection,
Bwana Yesu kisha kufufuka kwake
he appeared to his disciples
alionekana kwa wanafunzi wake
in different circumstances,
katika hali mbalimbali,
in many different places,
katika nafasi mbalimbali, kwa muda wa siku 40 kisha yeye kufufuka.
for 40 days after his resurrection, to prove to his disciples
Hiyo ni kuhakikishia wanafunzi wake ya kwamba hakukufa, lakini alikuwa hai,
that he was not dead, but he was alive, that the tomb could not retain him,
ya kwamba kaburi haingeweza kumshikilia,
that death could not defeat him,
na ya kwamba kifo ama mauti haingeweza kumshinda,
but he defeated death.
lakini yeye alishinda kifo.
Amen.
Amen.
He wanted his disciples,
Alitaka wanafunzi wake,
those who had believed in him,
wale ambao walikuwa wamemwamini,
those who had loved him,
wale ambao walikuwa wamempenda, wahakikishwe ya kwamba hawawezi kushindwa, kwa sababu Bwana wao ameshinda kifo
to be sure that they cannot be defeated, because their Lord had defeated death. He had also defeated all his enemies.
na alikuwa ameshinda maadui wake wote.
The Bible says he gave them proofs,
Biblia inasema aliwahakikishia,
infallible proofs,
akawapa hakikisho ambayo hauwezi kushakia,
being seen by them during 40 days,
akijionesha kwao muda wa siku 40
and speaking of things pertaining to the kingdom of God.
na akisema mambo yanayohusu ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
He was visiting them.
Alikuwa akiwatembelea.
And this was very important for the disciples,
Na hii ilikuwa ya muhimu kwa ajili ya wanafunzi, kwa sababu hao wanafunzi baadaye
because these disciples, later on, they will be told that they will be witnesses
waliambiwa kwamba watakuwa mashahidi
of Jesus crucified,
ya Yesu aliyesulubiwa, aliyeuawa, aliyezikwa,
killed, buried, but also who raised up from the dead.
lakini pia ambaye alifufuka toka wafu.
When they speak about Jesus crucified
Wakati wanasema kuhusu Yesu aliyesulubiwa na aliyefufuka, wanapaswa kuwa na uhakika kwa sababu wamemuona na walisema naye.
and resurrected, they must be sure because they have seen him. They have spoken to him. He has shown himself to them.
Ni yeye mwenyewe aliwaonyesha kwao, alijionyesha kwao.
Amen.
Amen.
Then you can be a true witness.
Na kisha hapo unaweza kuwa mshahidi wa kweli, kwa sababu kama wakikuuliza,
Because if they ask you, have you seen that Jesus who was crucified
je, ulimuona huyu Yesu ambaye alisulubiwa
and who has been raised up from the dead?
na ambaye alifufuka toka wafu?
You can say, yes, I saw him.
Unaweza kusema ndiyo, ndiyo nilimuona, alisema na sisi na alikula pamoja nasi.
He spoke to us. He ate with us. And Thomas, who even doubted because he appeared to the disciples
Na Tomaso na ambaye aliyeshakia kwa sababu alionekana kwa wanafunzi wakati Tomaso hakukuwa hapo, alikuja mara tena, na hiyo wakati Tomaso alikuwa hapo, na Bwana alimwambia Tomaso, Tomaso, ulishakia ufufuko wangu na ulisema
in his absence, he came again. And this time, Thomas was there. And the Lord told Thomas, Thomas, you doubted my resurrection. And you said, if you don't put your finger in my hands,
kama uweki kidole kwenye mikono yangu
if you don't put your finger in my side,
na kama uweki kidole cha kwenye ubavu wangu hutaamini.
you can't believe. Now come here, touch my hands, touch my side.
Sasa kuja hapa, gusa mikono yangu, gusa ubavu yangu. Amen.
Because you have seen, now you believe.
Kwa sababu umeona sasa unaamini.
Amen.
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 This was very important for the disciples
Hii ilikuwa ya muhimu sana kwa ajili ya wanafunzi,
because when Jesus was resurrected,
kwa sababu wakati Yesu alikuwa akifufuka,
when he raised up from the dead,
wakati alifufuka toka wafu,
the Bible says, religious people,
Biblia inasema watu wa madini,
denominations,
watu wa madhehebu
they told the guards of the tomb,
waliambia walinzi wa kaburi,
you also, you are saying
ninyi pia mko mnasema
that the tomb is empty,
ya kwamba kaburi liko wazi,
that that Jesus who was crucified
ya kwamba huyo Yesu ambaye alisulubiwa
and who was buried has been raised up from the dead.
na ambaye alizikwa amefufuka toka wafu.
They said, yes, it is true.
Wakasema ndiyo, ni kweli.
They said, we will give you money,
Wakasema tutawapa pesa,
promise
mtuaidie sasa
that if we give you this money,
ya kwamba tukiwapa hii pesa
you will go and disseminate false information
mtaenda na kusambaza habari ya uongo
that his disciples came and stole his body.
ya kwamba wanafunzi wake walikuja na wakaiba mwili wake.
They said, give us the money.
Wakasema mtupe hiyo pesa,
We will say what you tell us to say.
tutasema kile mnachotuambia tuseme.
Amen.
Amen.
Matthew 28.
Mathayo sura 28, 28.
When we read verse 11,
Wakati mnasoma mstari wa 11, Biblia inasema,
the Bible says, now while they were going, behold, some of the guard came in the city and reported to the chief priests all the things that had happened.
nao wale walipokuwa wakienda kwenda tazama, baadhi ya askari waliingia mjini wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
When they had assembled with the elders and consulted together, they gave a large sum of money to the soldiers, saying, tell them his disciples came at night and stole him away while we slept.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala.
These are pastors.
Hawa ni wachungaji,
These are preachers.
hawa ni wahubiri,
These are heads of churches.
hawa ni wakuu ama viongozi wa makanisa
who were giving bribes to the soldiers,
ambao walikuwa wanapana rushwa, wanapatia wao walinzi rushwa, wakiwaambia
telling them, take this money, but don't say that he resurrected.
mchukue hii pesa, lakini msiseme ya kwamba alifufuka.
Say that his disciples, they came in the night and they stole his body
Mseme ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku na wakaiba mwili wake
while you guys were sleeping.
wakati nyinyi mlikuwa mkilala.
The Bible says, verse 14, and if this comes to the governor's ears, we will appease him and make you secure.
Biblia inasema mstari wa 14, Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi.
Because it is a mistake.
Kwa sababu hii ni kosa, kwa sababu nyinyi ni walinzi
Because you are the guards and you were put there.
na mliwekwa hapo, mliwekwa hapo kulinda hiyo kaburi ili kusiwe mtu ambaye atakuja na kuiba mwili.
You were put there to guard that tomb so that nobody comes to steal the body. Now you slept.
Sasa nyinyi mlilala.
When the chief hear this,
Wakati wakuu watasikia hii, wenda wanaweza kukasirika, lakini sisi tunachukua hiyo jukumu.
they may be angry. But we take the responsibility. We the priests, we the pastors, we will go and speak to the chief.
Sisi makuhani, sisi wachungaji, tutaenda na kusema na wakuu.
Say, no, don't worry.
Nasema usiogope, usiwe na hofu.
Those guards, they are human beings.
Hao walinzi nao ni wanadamu, wanaweza kulala.
They can sleep. It's unfortunate,
Na ni aole tu, ni bahati mbaya, lakini ilitendeka.
but it has happened. We will appease the chief.
Tutapoleza, yani kushusha hiyo kasirani ya wakuu.
Verse 15.
Mstari wa 15.
So they took the money.
Basi wakazitoa zile fedha.
Bribe did not start today.
So kukula rushwa haikuanza leo.
Amen.
Amen.
If you hear that in administration,
Kama unasikia ya kwamba katika ofisi zinazoongoza,
in many offices, the people who are given the responsibility to deliver services to the population,
katika ofisi nyingi, watu ambao wamepewa hiyo fursa, yani wajibu ya kuongoza, ya kutumikia watu, ndio
they ask bribe to the population.
wanaomba rushwa kwa watu.
If you hear these things in DRC,
Kama unasikia hii mambo katika DRC, kama unasikia hii mambo katika Kenya, ukasikia hii mambo huko Ulaya, ukasikia hii mambo hata Marekani,
if you hear these things in Kenya, if you hear these things in Europe, if you hear these things even in America, people giving bribe and others taking bribe.
watu wakipana rushwa na wengine wakichukua rushwa.
Heads of denominations started by giving bribe.
Viongozi wa madhehebu walianza wakianza pana rushwa.
So they took the money and did as they were instructed.
Sasa wakachukua hiyo pesa na wakafanya kama walivyofundishwa.
And this saying is commonly reported among the Jews until today.
Amen. Na neno hili likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
If the Jews don't believe that Jesus was raised up from the dead,
Kama Wayahudi hawaamini ya kwamba Yesu alifufuka toka wafu,
and when we speak that, when we say that Jesus,
na wakati tunasema ya kwamba Yesu Bwana wetu
our Lord, was raised from the dead, the Jews think we are foolish.
alifufuka toka wafu, Wayahudi wanafikiria kwamba sisi ni wapumbavu.
It's because of this false information.
Ni kwa sababu ya hiyo habari mbaya. Amen.
False.
Habari ya uongo.
Yes.
Asante.
False information.
Habari ya uongo
It was disseminated in the newspapers.
ilisambazwa katika hivi vipaza habari, ndio
It was given in conferences.
ilipewa hata katika mikutano kubwa kubwa.
This was said in the denominations.
Hii mambo ilisemeka katika madhehebu.
The Pharisees, They disseminated wrong information
Wafarisayo, Walisambaza habari ya uongo
that Jesus did not resurrect.
ya kwamba Yesu hakufufuka,
His disciples, they stole his body.
na wanafunzi wake waliiba mwili wake,
And the congregations of those churches,
na makusanyiko ya hizo makanisa
they also went and disseminated false information.
nao walienda na wakasambaza hiyo habari ya uongo.
Hallelujah.
Amen.
But Jesus, he went to his disciples.
Lakini Yesu aliwaendea wanafunzi wake akasema, mimi ni hapa,
Here I am. Jesus, your Lord, in whom you believed, I am alive.
Yesu Bwana wenu ambaye mnamwamini, mimi ni hai,
And you will be witnesses of this story.
na nyinyi mtakuwa mashahidi wa habari hii.
When others are disseminating false information,
Wakati wengine wanasambaza habari ya uongo,
you have the responsibility to speak the truth.
nyinyi sasa mna wajibu ya kusema kweli. Amen.
This is our responsibility,
Hii ndio wajibu yetu,
to speak the truth.
kusema kweli.
But we are saying the truth in an environment that is mined by false information.
Lakini sisi tuko tunasema kweli katika eneo ambao wameshaijaza na habari ya uongo.
We preach the truth
Tunahubiri kweli
in an environment which is already contaminated by lies.
katika eneo ambao kweli imeshaambukizwa na uongo.
When you say that there is only one God
Wakati unasema ya kwamba kuna Mungu mmoja pekee
who is the Father and the Son and the Holy Spirit,
ambaye yeye ni Baba, ni Mwana na Roho Mtakatifu,
and this is the God who came in flesh.
na huyu ndiye Mungu ambaye alikuja katika mwili.
His first manifestation was God as the Word.
Dhihirisho yake ya kwanza ilikuwa Mungu kama vile neno,
When he was creating.
wakati alikuwa akiumba.
When Moses received the revelation,
Wakati Musa alipokea ufunuo,
he says, at the beginning, God created.
anasema hapo mwanzo Mungu aliumba,
And God said,
na Mungu akasema, na nuru iwe, na nuru ikawa.
let there be light. And there was light. Moses is testifying
Musa iko anashuhudia
that God was the Word.
ya kwamba Mungu alikuwa neno.
The Word was the first manifestation of God.
Neno lilikuwa dhihirisho la kwanza la Mungu.
The Word was the first revelation of God.
Neno ilikuwa ufunuo wa kwanza wa Mungu.
And when John also looks at the beginning,
Na wakati Yohana naye aliona upo hapo mwanzo,
he writes, at the beginning was the Word,
anaandika ya kwamba hapo mwanzo palikuwa neno,
and the Word was with God,
na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu, na neno likafanyika kuwa mwili.
and the Word was God, and the Word became flesh. Amen.
Amen.
When you say that, you are saying this.
Wakati unasema hiyo na
You are saying this.
unasema hii mambo,
When you preach that, you are preaching this in an environment where there are a lot of lies,
wakati unahubiri hiyo na unahubiri hii katika eneo ambao kuna jaa uongo mwingi,
saying that there are three gods,
watu wakisema kwamba kuna wa Mungu watatu, ya kwamba kuna Mungu Baba, ya kwamba kuna Mungu Mwana, ya kwamba kuna Mungu Roho Mtakatifu, na wote watatu wako sawa sawa.
that there is God the Father, and there is God the Son, and there is God the Holy Spirit, and all the three are equal. Where if you walk into Nairobi, if you visit churches, this is what they are saying.
Ukitembea Nairobi yote, ukitembelea makanisa, ni ile ndio ambao wako wanasema, ni hiyo ndio wanahubiri.
This is what they are preaching. And when they go to universities, they study for 7 years
Na wakati wanaenda katika chuo kuu wanasoma muda wa miaka 7,
and they are given a degree
kisha wanapewa degree,
of Trinity.
cheti cha Utatu Mtakatifu.
Amen.
Amen.
We are preaching the truth in an environment where there are a lot of lies.
Sisi tuko tunahubiri kweli katika eneo ambayo imejaa sana na uongo.
But the truth has witnesses.
Amen. Lakini kweli lina washuhuda wake. Amen.
And those who preach the lies are false witnesses.
Na wale ambao wanahubiri uongo ni mashahidi wa uongo.
Amen.
Amen.
The Bible says this lie that Jesus was not raised up from the dead
Biblia inasema hii uongo hii ambayo inasema kwamba Yesu hakufufuka toka wafu inaendelea kusambazwa hata leo.
continues until today. Amen.
Amen.
Now Paul says, I was a Jew.
Sasa Paulo anasema
I was a Jew.
mimi nilikuwa Myahudi,
But I received the grace of God.
lakini nilipokea neema ya Mungu.
I received the revelation of Jesus Christ.
Nilipokea ufunuo wa Yesu Kristo.
And now he says, I preach Jesus crucified.
Sasa anasema mimi nahubiri Yesu aliyesulubiwa.
Amen.
Amen.
And he says, we preach Jesus who was crucified
Na anasema tunahubiri Yesu ambaye alisulubiwa na ambaye yu hai
and who is alive because he was raised from the dead.
kwa sababu alifufuka toka wafu.
And he says, if Jesus did not raise from the dead,
Na anasema kama Yesu hakufufuka toka wafu,
our preaching has no meaning.
ni kusema mahubiri yetu haina maana,
Our hope is based on nothing.
na matumaini yetu sasa inajengwa kwenye kitu kicho bure.
Amen.
Amen.
Because the gospel is about the resurrection.
Kwa sababu habari njema inahusu ufufuko.
And he says, because our Lord Jesus was raised from the dead,
Na anasema kwa sababu Bwana wetu Yesu alifufuka toka wafu,
we also have the hope for resurrection.
na sisi tuna matumaini ya ufufuko.
Even if my body would decay,
Hata kama mwili wangu utaharibika,
even if my body would become old,
hata kama mwili wangu utazeeka,
hallelujah, my body, when Jesus comes, if he comes this evening, if he comes this night, this body will be changed.
amen, mwili wangu wakati Yesu anakuja, akija hii jioni, kama akija usiku wa leo, huu mwili wangu utabadilishwa.
And those who died with the hope in Jesus Christ,
Na wale ambao waliokufa katika matumaini ndani ya Yesu walifuzikwa, lakini Biblia inasema kwa sababu
they were buried. But the Bible says, because the one who gives life, he was in them.
yeye apanaye uzima alikuwa ndani yao,
They were buried with him in them.
walizikwa yeye akiwa ndani yao.
The spirit of that one who raised Jesus from the dead
Roho ya yule ambaye alifufua Yesu toka wafu atawaleta katika uzima.
will also bring them to life. So those who died in Christ and those who are living in Christ, they have the hope for resurrection.
Ni kusema wale waliokufa katika Kristo na wale wanaoishi katika Kristo wana matumaini ya ufufuko. Amen.
Amen. So, Jesus, he knew that Magdalene, this sister who had believed in him,
Ni kusema Yesu alijua ya kwamba Magdalena, huyu dada ambaye alikuwa amemwamini
and she was loyal to him,
na alikuwa mwaminifu kwake,
she was a disciple.
alikuwa mwanafunzi.
On that day, in the morning, she went to the tomb, and the tomb was empty.
Siku ile asubuhi alienda kaburini na akaona kaburi liko wazi, na alikuwa akilia, na malaika wakaja akasema, kwa nini unalia?
And she was crying. And angels came. He said, why are you crying? Are you looking in the tomb someone who is alive?
Je, unamtafuta kaburini mtu ambaye yuko hai?
The Bible says
Biblia inasema katika Yohana sura 20, na wakati aliangalia pembeni alimuona Yesu.
in John 20, that when she looked aside, she saw Jesus. She saw Jesus.
Alimuona Yesu.
First of all, she did not recognize him.
Mara ya kwanza hakumtambua.
And then Jesus told him, Mary,
Na kisha Yesu akamwambia Maria,
why are you crying?
kwa nini unalia?
Why are you depressed?
Kwa nini unakuwa kama mtu unahuzunika?
And then she said, my Lord is no longer in the tomb.
Na kisha akasema, Bwana wangu hayuko tena kaburini, sijui wapi walibeba mwili wake.
I don't know where they put his body. If you are the one who took his body,
Kama ni wewe ndio ulichukua mwili wake, tafadhali unaweza kuniambia wapi uliweka mwili wake?
can you please tell me where you put his body? Hallelujah.
Amen.
He told her, I am the one.
Alimwambia, mimi ndiye Bwana wako. Amen.
Hallelujah.
Amen. Kwa sababu hiyo
Because that visitation to Mary, who had believed, who was loyal, but at that very moment, she was very down.
kutembelewa kwa Maria ambaye alikuwa ameamini, ambaye alikuwa mwaminifu, lakini kwa hiyo wakati alikuwa kabisa amekatishwa tamaa.
She was discouraged.
Alikuwa amekatishwa tamaa.
Jesus visits her
Yesu alimtembelea
to uplift her heart.
ni ili amrudishie, afariji moyo wake, ndiyo.
Amen.
Amen.
So that you can believe that you believe the truth.
ili muweze kuamini, ili muamini ya kwamba mnaamini kweli, na amen, na imani yenu haikukuwa ya bure.
And your faith was not in vain. Amen.
Amen.
Now here, we see David is saying, God's visitations bless the earth.
Na hapo sasa tunaona Daudi anasema hiyo kutembelewa na Bwana inabariki dunia.
Like these visitations by Jesus resurrected
Kama hizo kutembelewa na Yesu aliyefufuka
blessed the disciples.
ilibariki wanafunzi.
Amen.
Amen.
When David is talking about God's visitations, he says, you come as the rain.
So wakati Daudi anasema kusema kutembelewa na Bwana na Mungu, ndio anasema wewe unakuja unamunyunyuzia maji,
Yes, you bring rain.
unaleta mvua,
And this blesses the earth.
na hii mvua inabariki dunia,
And this is how we obtain food to eat.
na ni hivyo ndio tunapata chakula ili tukule,
This is how we get water to drink.
na ni hivyo ndio tunapata maji kwa kunywa.
When you have blessed the earth,
Wakati umekuwa umebariki dunia,
the earth produces food.
na dunia inazaa matunda.
When you bless the earth with your rain, we can't die of thirst.
Wakati unabariki dunia na mvua yako, hatuwezi kufa na kiu.
Amen.
Amen.
We get water, we get food,
Tunapata maji, tunapata chakula,
and this sustains our life.
na hiyo inaacha tunaendelea kuishi.
You, God, you are a life-giving God.
Wewe Mungu, wewe ndio unapanaka uzima.
When you bless the earth, we are blessed.
Wakati unabariki dunia, tunabarikiwa. Amen.
Hallelujah.
Amen.
But these blessings, which are material, they are a symbol of spiritual blessings.
Lakini hizo baraka ambayo ni ya kivitu, hiyo ni mfano ya baraka za kiroho.
Because when God visits the earth, the earth is blessed.
Kwa sababu wakati Mungu anatembelea dunia, dunia inabarikiwa.
When God visits a city,
Wakati Mungu anatembelea mji, hiyo mji inabarikiwa.
that city is blessed. When God visits Kakamega, Kakamega is blessed.
Wakati Mungu anatembelea Kakamega, Kakamega inabarikiwa.
When he visits Nairobi, Nairobi is blessed.
Wakati anatembelea Nairobi, Nairobi inabarikiwa. Amen.
Because he gives life.
Kwa sababu anapana uzima. Amen.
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 He gives life.
Anapana uzima na maji
And water springs from our heart.
inatiririka toka mioyo yetu.
Hallelujah.
Amen.
This is what Jesus was telling that woman that at the well.
Ni ile ndio Yesu alikuwa anaambia huyo mwanamke hapo kwenye kisima.
She said, give me a cup of water.
Anasema unipe maji, kikombe cha maji.
And the woman says, you are a Jew.
Mwanamke anasema wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria, namna gani unaweza kuniomba maji?
I am a Samaritan. How can you ask me for water? Are you not afraid that I can poison you?
Wewe huogope hata kama unaweza kuwekea sumu ndani?
Because the Jews and the Samaritans are not good friends.
Kwa sababu Wayahudi na Wasamaria si marafiki.
And the Lord says,
Sasa Bwana akasema,
if you knew who is asking you for water,
ungelijua ni nani anayekuomba maji, wewe ungelikuwa wa kwanza kumuomba maji, kwa sababu ningelikupa maji
you would be the one asking for water. Because I would give you water and you would never be thirsty again.
na haungepata kiu tena.
You come here to draw water
Unakuja hapa kushota maji na unarudi tena, na kisha unarudi tena, tena unarudi,
and you come back and you come back and you come back because you need it several times.
kwa sababu unahitaji mara nyingi.
Whoever drinks of the water you give
Sasa, yeyote ambaye anakunywa kwa hiyo maji ambayo wewe unapana atapata kiu tena,
will be thirsty again. But whoever drinks of the water I give will never be thirsty again.
lakini yeyote ambaye anakunywa maji ambayo unapana hatapata kiu tena, kwa sababu ndani ya moyo wake mtakuwa chemchemu ya maji inayotiririka maji milele,
Because in his heart there will be a spring which flows forever. Living water,
maji ya uzima,
blessed water,
maji inayobarikiwa,
the water that gives life.
maji ambayo inapana uzima.
Hallelujah.
Amen.
When God visits the earth,
Wakati Mungu anatembelea dunia,
the earth is blessed.
dunia inabarikiwa.
When Jesus came for the second time,
Wakati Yesu alikuja kwa mara ya pili, Biblia inasema
the Bible says the disciples, they were afraid.
wanafunzi walikuwa waniogopa, walikuwa wanaogopa, walikuwa wamefunga madirisha, walikuwa wamefunga milango kwa sababu waliogopa Wayahudi.
They were afraid. They had locked the windows. They had locked the doors because they were afraid of the Jews. Because the Jews will say,
Kwa sababu Wayahudi wangesema,
you were very proud of your Jesus.
nyinyi mlikuwa mnajitapia sana huyo Yesu wenu, na sasa iko wapi?
Now where is he? We were making a lot of noise.
Mlikuwa mnaleta fujo mingi,
Your Lord is dead.
sasa Bwana wenu ameshakufa.
They were afraid.
Waliogopa.
John chapter 20 is saying that.
Hiyo ni katika Yohana sura 20 inasema hivyo.
And then when they were locked, had locked the doors,
Na wakati walikuwa wamefunga milango, akakuja miongoni mwao na akasema, amani iwe nanyi.
he came among them and then said, peace be with you. Amen.
Amen.
Don't be afraid.
Msiogope,
I am the one who was crucified.
ni mimi niliyesulubiwa, niliwekwa kaburini, sasa nilifungua kaburi.
I was put in the tomb, but I have opened the tomb. And that big stone that was on the tomb,
Na hiyo jiwe kubwa ambayo ilikuwa kwa mlango wa kaburi nilizungurusha na kuitupa pembeni.
I have rolled it out. Here I am.
Niko hapa, mimi ni hai, na kwa sababu mimi ni hai, nanyi mtaishi.
I am alive. And because I am alive, you will also live. So peace be with you.
Sasa amani iwe nanyi, msiogope, mtangaze kweli, mseme ya kwamba mimi ni hai, na yeyote anayeniamini atapokea uzima wa milele.
Don't be afraid. Proclaim the truth. Say that I am alive. And whoever believes in me will receive eternal life. Go and say that.
Mwende na mseme hivyo, msiogope.
Don't be afraid.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Thomas was absent.
Sasa Tomaso hakukuwa hapo wakati alikuja.
When he came, the other said, Thomas, you missed a lot today.
Wengine wakasema, Tomaso, umekosa leo.
We saw the Lord.
Tulimwona Bwana sisi.
Thomas said, no, no, no.
Tomaso akasema hapana.
He visited you.
Amewatembelea.
Jesus visiting you.
Yesu akiwatembelea nyinyi?
No.
Hapana.
Me, I can't believe unless I see.
Mimi siwezi kuamini isipokuwa tu nimuone.
The third time, Jesus came.
Siku ya tatu, siku ya tatu Yesu akakuja.
Another visitation.
Ilikuwa ni kutembelewa wengine.
This time, when he comes, it is to cast away doubt.
Hiyo wakati alikuja ilikuwa ni kutupa mbali shaka.
You doubt my resurrection.
Wewe unashakia ufufuko wangu?
Here I am.
Niko hapa.
And you can come and touch.
Na unaweza kuja na kugusa.
I am Jesus, crucified.
Mimi ndimi Yesu niliyesulubiwa.
I am Jesus, resurrected.
Mimi ni Yesu aliyefufuka.
I am alive.
Mimi ni hai.
And all power in heaven and on earth is mine.
Na mamlaka yote mbinguni na duniani ni yangu. Amen.
Don't be afraid.
Usiogope.
Don't doubt.
Usishakie.
Don't doubt.
Usiwe na shaka.
Hallelujah.
Amen.
For 40 days, he was visiting his disciples.
Kwa muda wa siku 40 alikuwa akitembelea wanafunzi wake.
Hallelujah.
Amen.
When God visits his disciples,
Wakati Mungu anatembelea wanafunzi wake,
it is to chase away doubt.
amen, ni kutupilia mbali mashaka,
It is to strengthen the faith.
ni kutia nguvu imani yao. Amen.
That is why we go to listen to the word of God.
Na ndio kwa sababu tunaenda sikiliza neno la Mungu.
Because when we listen to the word of God, and God comes, God is present, the word and the Holy Spirit.
Kwa sababu wakati unasikiliza neno la Mungu na Mungu anakuja na Mungu yuko hapo, neno na Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit comes on the word.
Roho Mtakatifu inakuja juu ya neno.
The Holy Spirit gives life to the word.
Roho Mtakatifu inapatia neno uzima.
And you receive that word.
Na kisha unapokea hilo neno, unapaswa badilika.
You must change.
Amen.
You must change.
Unapaswa badilika.
Hallelujah.
Amen.
Because you will receive the joy of your salvation.
Kwa sababu unapokea furaha ya wokovu wako.
Because that will strengthen your hope.
Kwa sababu hiyo itatia nguvu matumaini
You will not be afraid of death.
na hautaogopa kifo.
Hallelujah.
Amen.
Because you know, even if I die, even if I live, I know I will see the Lord.
Kwa sababu unajua hata kama nikifa, hata kama nikiishi, najua nitamuona Bwana. Amen.
Hallelujah.
Amen.
That day he says, blessed are those who believe without having seen.
Na hiyo siku alisema, wamebarikiwa wale ambao wanaamini pasipo kuona.
Hallelujah.
Amen.
Blessed are those,
Wamebarikiwa
because we don't have to see with our carnal eyes.
kwa sababu hatuhitaji tuone na macho yetu ya nyama.
And Peter is telling the disciples, hallelujah.
Na Petro anaambia wanafunzi, amen, anasema huyu Yesu ambaye mnampenda pasipo kumuona.
He says, this Jesus, you love him without having seen him. Hallelujah.
Amen.
And that is the problem of the church.
Na hiyo ndo shida ya kanisa.
That is the problem of the church.
Hiyo ndo shida ya kanisa hiyo. Kwa sababu
Because we are taught
tunafundishwa
to love Jesus whom we don't see with our eyes.
kumpenda Yesu ambaye hatumuone kwa macho yetu.
And because of that very small faith,
Na kwa sababu ya hiyo imani ndogo sana,
like the faith of Thomas,
kama vile imani ya Tomaso,
we want to see the Jesus who is material.
tunataka tumuone Yesu ambaye tunaweza kugusa.
We want to see the blessings that you can touch.
Tunataka tuone baraka ambazo tunaweza kugusa.
We ignore that blessings may not be seen with our eyes.
Tunasahau ya kwamba baraka zinaweza kuwa hazionekani kwa macho yetu.
This brother may be abundantly blessed, and yes, and yet you see him, maybe his belly is so small because he does not have enough food to eat.
Huyu ndugu anaweza kuwa amejazwa sana baraka, lakini wakati unamuona hana tumbo kubwa, unasema huyu hana wenda chakula.
He's blessed.
Yeye amebarikiwa,
And his blessings are not blessings to touch.
na baraka anazokuwa nazo si baraka ambazo tunaweza kugusa.
His soul is blessed.
Nafsi yake inabarikiwa,
His heart is blessed.
moyo wake unabarikiwa,
His life is blessed.
na hata maisha yake inabarikiwa.
His journey on earth is blessed.
Safari yake duniani inabarikiwa.
Wherever he is,
Mahali popote anaweza kuwa,
wherever he goes,
mahali popote anaenda,
the Lord of heaven and earth accompanies him.
Bwana wa mbingu na dunia anamsindikiza.
Hallelujah.
Amen.
But you don't see and you don't touch his blessings.
Lakini hauwezi kugusa hizo baraka.
Hallelujah.
Amen.
And we said last time
Na tulisema siku iliyopita
that we as disciples,
ya kwamba sisi kama wanafunzi ndio
yes, we want those visitations.
tunataka hizo kutembelewa, yani kutembelewa.
Because when the Lord visits us,
Kwa sababu wakati Bwana anatutembelea,
he brings blessings.
yeye analeta, anakuja na baraka.
Amen.
Amen.
When he came to Mary, to Magdalene,
Wakati alimjia Magdalene,
he comforted her.
alimtia nguvu.
And she left.
Na alitoka hapo.
Mary Magdalene left.
Maria Magdalena alitoka hapo, alikuwa tofauti.
She was different. Amen.
Amen.
The disciples who were hiding because of fear after that visit, they were blessed
Na wanafunzi ambao walikuwa wakijificha kwa sababu ya woga, kisha kutembelewa, walibarikiwa
because they were no longer afraid.
kwa sababu hawakuogopa tena.
Thomas, after that visitation, he was different.
Tomaso, kisha hiyo kutembelewa, alikuwa tofauti.
Hallelujah.
Amen.
Because he said,
Kwa sababu alisema,
pity on me because of my doubts.
ole kwangu kwa sababu ya shaka yangu.
Thank you, God.
Asante Bwana.
Thank you, Lord, because you have lifted up my faith.
Asante Bwana, kwa sababu umeinua imani yangu. Ndio.
Amen.
Amen.
Peter, on another visit,
Petro kwa kutembelewa kwingine, Biblia inasema Bwana alikuja
the Bible says the Lord came and he met them. This is what my brother Sosten was referring to.
aliwakuta, na ni ile ndo ndugu Sostena alikuwa anasema,
He came by the sea.
alikuja baharini
The disciples were there.
na wanafunzi walikuwa hapo, walikuwa wakivua samaki usiku wote.
They were fishing the whole night. If you read John chapter 20 and John 21, you will see that after Jesus had been crucified, he had been buried,
Kama unasoma Yohana sura 20 na 21 utaona ya kwamba kisha Yesu kusulubiwa, kuzikwa,
Peter
Petro
found that he had nothing else to do.
aliona ya kwamba hana kitu kingine cha kufanya.
Peter was used already when he gets up in the morning,
Petro alikuwa amezoea wakati tu anaamka asubuhi
he goes to see Jesus.
anaenda kuona Yesu.
And then Jesus said, okay, today we are going this way.
Na kisha Yesu anamwambia leo tutaenda hivi.
Today we are going this way.
Leo tutaenda hii ngambo.
The whole day they are following Jesus.
Siku usiku mchana yote walikuwa wanamfuata Yesu.
Amen.
Amen.
They were disciples.
Walikuwa wanafunzi.
But after the death of Jesus, for 3 days,
Lakini kisha kifo cha Yesu, muda wa siku 3,
Peter did not know what to do.
Petro hakujua nini ya kufanya,
Because he had become a disciple of Jesus.
kwa sababu alikuwa amekuwa mwanafunzi wa Yesu,
Following Jesus wherever Jesus goes.
akimfuata Yesu mahali popote Yesu alikuwa anataka kwenda.
Now there is no more Jesus.
Naona sasa Yesu haiko.
Peter said, I am going to fish.
Petro alisema, mimi narudia kuvua samaki.
His colleagues told Peter,
Na wenzake walimwambia Petro, unaenda kuvua samaki?
you are going to fish? Yes, I'm going to fish.
Ndio naenda kuvua.
And then they said, we are going with you.
Na sisi tunaenda na wewe.
And they went with Peter.
Na wakaenda na Petro.
My brother, in Kakamega, when you say you're going to fish, all these brothers will follow you.
Ndugu, huko Kakamega, wakati tunasema ya kwamba unaenda kuvua samaki, hao ndugu wote watakufuata.
They will follow you.
Watakufuata kwa sababu wanakuona wewe kama vile mfano.
Because they see you as an example. Peter was an example
Petro alikuwa mfano
for the others.
kwa wengine.
Hallelujah.
Amen.
Jesus had told him, Peter, you know who I am.
Yesu alikuwa ameshamwambia Petro, unajua mimi ni nani?
It's not flesh.
Si nyama na si damu ndio imekupa hiyo ufunuo, ni Baba yangu aliye juu mbinguni.
It's not blood that has given you that revelation. It is my Father in heaven. The disciples respected Peter.
Na wanafunzi walimuheshimu Petro.
Hallelujah.
Amen.
They respected him.
Walimuheshimu.
And Peter is the one who was telling Jesus, even if everybody forgets about you,
Na Petro yeye ndio alikuwa akimwambia Yesu, hata kama kila mtu anasahau, anakusahau, mimi siwezi kusahau.
not me. Peter, he was outspoken.
Petro alikuwa anasema sana, anasema mingi.
And the disciples were saying, this brother, he's very strong.
Na wanafunzi walikuwa wanasema, huyu ni mtu wa nguvu, ana bidii sana.
He's very zealous.
Huyu ana bidii nyingi.
Now that Peter says, I'm going to fish.
Sasa huyu Petro anasema, mimi naenda kuvua samaki.
And then the other said, okay, if you're going to fish, what are we going to stay here doing?
Na kisha wengine wanasema, kama unaenda kuvua, na sisi tutabaki hapa tukifanya nini?
We're following you.
Na sisi tunakufuata.
And they went fishing.
Na wakaenda kuvua usiku wote, walikuwa wakivua.
The whole night, they were fishing. The morning, the Lord comes.
Asubuhi Bwana akaja.
The Lord comes.
Bwana akaja.
You guys, do you have any food to eat?
Sema nyinyi, je, hamna chakula kukula?
No, we don't.
Sema hatuna.
Why don't you have food?
Kwa nini hamna chakula?
You have been fishing the whole night.
Tumekuwa mkivua samaki usiku wote.
We didn't catch anything.
Akasema hatukupata kitu.
Okay. Cast your net over there.
Sa mtupe nyavu yenu hapo.
Hallelujah.
Amen.
And we saw that on that visitation, during that visitation,
Na tuliona ya kwamba siku ya hiyo kutembelewa, muda wa hiyo kutembelewa,
the Lord Jesus taught a lesson.
Bwana Yesu alifundisha funzo moja hapo.
which is good for all of us.
ambayo ni nzuri kwa kila mmoja wetu.
That visitation was not in vain.
Hiyo kutembelewa haikukuwa kwa bure.
That visitation was full of blessings.
Hiyo kutembelewa ilikuwa inajaa baraka.
That visitation came with blessings.
Hiyo kutembelewa ilikuja na baraka, kwa sababu Petro na wanafunzi wengine
Because Peter and the disciples, they had forgotten about their mission.
walikuwa wamesahau kazi ambayo walipewa.
And then he tells Peter, Peter,
Na kisha anamwambia Petro,
do you love me more than these people?
je, wanipenda kuliko hawa wote?
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana, unajua ya kwamba nakupenda.
You know that I love you. Do you love me more than these others?
Je, wanipenda kuliko hawa wote?
Because you are the eldest.
Kwa sababu wewe ndo mkubwa, yani mzee wao.
Because you are more experienced.
Kwa sababu wewe una mazoezi nyingi kuwaliko.
You are supposed to be wiser.
Wewe unatakiwa uwe mwenye hekima.
You are supposed to teach the others.
Unatakiwa ufundishe wengine.
Do you love me more than the others?
Je, wanipenda kuliko hawa wote?
Yes, Lord. And then he says, feed my sheep.
Ndiyo Bwana. Na kisha akasema, lisha kondoo zangu.
Second question, do you love me?
Swali la pili, je, wanipenda?
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Take care of my sheep.
Shughulikia kondoo zangu.
Do you love me?
Je, wanipenda?
I insist, because the first time you said you love me, you can't abandon me.
Mimi na kazi hapo, kwa sababu mara ya kwanza ulisema kwamba unanipenda, ya kwamba huwezi kuniacha,
But 3 times you denied me.
lakini mara tatu ulinikana.
You remember?
Unakumbuka Petro?
This time, I want to make sure that you really love me.
Maraba hii wakati nataka nihakikishe ya kwamba kweli kweli unanipenda.
And if you love me,
Na kama kweli unanipenda,
look at my interest.
utazame faida yangu.
My interest,
Faida yangu ni hawa kondoo.
this sheep. Feed my sheep.
Lisha kondoo zangu.
Hallelujah.
Amen.
And you are an elder.
Na wewe ni mzee,
You are wiser.
wewe unatakiwa uwe mwenye hekima.
You must teach the others.
Unapaswa kufundisha wengine.
You must strengthen the others.
Unapaswa kutia nguvu wengine.
You must encourage others.
Unapaswa kuwahimiza wengine.
You must support the others.
Unapaswa kutegemeza wengine.
When someone is weak,
Wakati mwingine ni mnyonge, ndio wewe unatakiwa usimamishe huyu mtu.
mzaifu, you are supposed to uplift that person. Hallelujah.
Amen.
God taught the teaching of love,
Mungu alifundisha mafundisho ya upendo,
loving Jesus.
kumpenda Yesu.
All these visitations, they were coming with blessings.
Hizo kutembelewa zote zilikuwa zilikuja na baraka.
Amen.
Amen.
To make us do a step forward.
Ni ili tusonge mbele, tufanye hatua.
When something is missing,
Wakati kitu kinakosekana, Bwana anakuja
the Lord comes with blessings.
na baraka, anatupatia baraka.
He gives it to us. Hallelujah. When he visited Cleopas
Wakati alitembelea Kleopa na ndugu yake, walikuwa wamechanganyikiwa kabisa,
and his brother, they were confused. And they were saying, we were hoping that this Jesus is the one who is going to save us.
na walikuwa wakisema, tulitumaini ya kwamba ni huyu Yesu ndo atakuja kutuokoa,
As it is written in Isaiah 35,
kama vile inaandikwa katika Isaya 35,
tell those who are brokenhearted,
waambie wale ambao wamevunjika moyo,
be courageous.
muhimizwe,
Behold, your God comes to save you.
mtazame, Bwana wenu anakuja kuwaokoa nyinyi.
We were hoping that he's the one who was going to do that.
Tulikuwa tunatumaini ya kwamba ni yeye ndo atafanya hivyo kazi, na akakuja miongoni mwa Kleopa
And he came among them. Cleopas and your brother, what are you talking about?
na ndugu yako, mko mnazungumza nini?
Are you the only one who doesn't know?
Je, ni wetu pekee katika hii Yerusalemu ndo haujue hii mambo?
The Bible says, on that day, Jesus is addressing his disciples.
Biblia inasema siku hiyo Yesu iko anasema na wanafunzi wake.
Cleopas, a disciple of Jesus,
Kleopa, mwanafunzi wa Yesu,
just tell them, you foolish,
Yesu anawaambia, nyinyi wapumbavu,
slow in your heart,
wenye mizito wa moyo,
slow in believing what the prophets have taught.
nyinyi wazito kuamini ile ambayo manabii walifundisha.
These are the things that I was telling you when I was with you.
Hii ndio mambo nilikuwa nikiwaambia wakati nilikuwa pamoja nanyi,
That Christ must suffer.
ya kwamba Kristo anapaswa kuteseka,
He must be delivered in the hands of the religious people.
ilibidi atolewe katika mikono ya watu wa kidini,
But after 3 days he would resurrect.
lakini kisha siku tatu atafufuka.
These are the things that I was telling you.
Hii ni mambo ambayo nilikuwa nikiwaambia.
So you only wrote those things in your notebooks.
Sasa nyinyi mliandika tu hiyo mambo katika notebook zenu na kisha mkasahau.
And then you went to forget. The Bible says, he started from Moses.
Biblia inasema alianzia tangu Musa,
And he was explaining to them the fulfillment of the scriptures.
alikuwa akiwafasiria utimilifu wa maandiko.
Hallelujah.
Amen.
When the Lord comes to visit his people,
Wakati Bwana anakuja kutembelea watu wake,
he brings understanding of the scriptures.
haleluya, analeta kuelewa maandiko,
He comes to remind us of the scriptures.
anakuja kutukumbusha maandiko.
That is why in this generation, with the coming of Malachi chapter 4,
Na ndio kwa sababu katika kizazi hiki kupitia kuja kwa Malaki sura 4 mstari wa 6 ikisema, nitawatumia Eliya
verse 6, saying that I will send you Elijah, who will bring you back to the scriptures.
ambaye atawarudisha kwa maandiko.
It was a visit, it is a visitation of the Lord
Ni kutembelewa na Bwana. Amen.
to bring us back to the scriptures.
Kuturudisha kwa maandiko,
The things that we were reading and we could not understand.
mambo ambayo tulikuwa tukisoma lakini hatungeweza kuelewa, lakini leo wakati tunasoma tunaelewa.
Now when we read, we understand. And if you see a preacher who has understood the scripture, who is led by the spirit of Malachi chapter 4,
Na kama unaona mhubiri ambaye alielewa maandiko, ambaye anaongozwa na roho ya Malaki sura 4, wakati wanasema kuhusu Biblia
when they talk about the Bible, we understand the scriptures because of the visitation.
tunaelewa maandiko kwa sababu ya kutembelewa.
But in those denominations, you listen to them, you don't know what they're talking about.
Haleluya. Lakini hao wa madhehebu unawasikiliza lakini hujui wanazungumzia nini hawa.
Hallelujah.
Amen.
When the Lord comes, he comes with blessings.
Wakati Bwana anakuja, anakuja na baraka, anafungua macho yetu, anafungua akili yetu, tunaelewa maandiko, tunakuwa wenye akili.
He opens our eyes. He opens our intelligence. We understand the scriptures. We become intelligent. The believers of the message of the end time,
Waamini wa ujumbe na wakati wa mwisho, wao ni wenye akili.
they are intelligent.
Amen.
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 John says,
Yohana anasema, na tunajua
and we know that the Lord has given us the intelligence
ya kwamba Bwana amekwisha kutupa akili
to know who is the true.
kujua ni nani aliye wa kweli, na tunajua kwamba ni Yesu Kristo.
And we know that it is Jesus Christ. 1 John 5:20.
Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 20.
He gave us intelligence.
Alitupa akili, alikupa akili kujua yeye aliye wa kweli, Mungu wa kweli.
He gave you intelligence to know the true one, the true God. So you are intelligent.
Ni kusema wewe una akili,
You are intelligent.
wewe una akili.
Hallelujah. And you don't need to go to study theology because you are intelligent.
Amen. Hauhitaji uende usome theolojia kwa sababu wewe tayari una akili.
Hallelujah.
Amen.
We are intelligent.
Ndio, sisi tuna akili.
We are intelligent.
Amen. Tuna akili.
Hallelujah. This is what he did
Amen. Ni ile ndo alifanya
for the Cleopas and his brother.
kwa ajili ya Kleopa na ndugu yake.
He opened their eyes.
Alifungua macho yao, akafungua kuelewa yao ya maandiko,
He opened their understanding of the scriptures. And he explained to them the scriptures from Moses.
na akawafasiria maandiko tangu Musa.
Hallelujah.
Amen.
This is what God does.
Ni ile ambayo Mungu anafanya
When God visits the earth,
wakati Mungu anatembelea dunia, anakuja na baraka.
he comes with blessings. Hallelujah.
Amen.
And we saw that those visits for 40 days
Na tuliona ya kwamba hizo kutembelewa kwa muda wa siku 40 ilikuwa kuonyesha ya kwamba wakati mtaanza ubiri, Petro, Timotheo, Mathayo, Luka, Marko, Barnaba, Vincent, Walton, wakati mtaanza kuhubiri,
was to show when you start preaching, Peter, Timothy, Matthew, Luke, Mark, Barnabas, Vincent, Walton, when you start preaching, hallelujah,
amen,
you will know that you are preaching something which is true.
mtajua ya kwamba mko mnahubiri kitu ambacho ni kweli,
Because you will be preaching Jesus crucified.
kwa sababu nyinyi mtakuwa mkimhubiri Yesu aliyesulubiwa,
You will be preaching Jesus alive.
mtakuwa mkimhubiri Yesu aliye hai,
You'll be preaching Jesus who was resurrected.
mtakuwa mkimhubiri Yesu aliyefufuka,
You'll be preaching the rapture.
mtakuwa mkihubiri kunyakuliwa,
You will be preaching that people who died in me will resurrect.
mtakuwa mkihubiri ya kwamba watu ambao wanakufa ndani yangu watafufuka.
So he was coming to give them proofs.
Ni kusema alikuwa anakuja kuwahakikishia. Amen.
First proof, second proof, third proof, many, many proofs to show them that he is alive.
Hakikisho la kwanza, hakikisho la pili, hakikisho la tatu. Ilikuwa hakikisho nyingi kuwaonyesha kwamba yeye yuko hai.
But he told them, now you are not yet perfect.
Lakini aliwaambia sasa hamujakamilika.
You are disciples.
Nyinyi ni wanafunzi, nyinyi ni Wakristo, lakini mkingali wadhaifu.
You are Christians, but you are still very weak. Your faith is still weak.
Imani yenu ikingali dhaifu,
Your love is still weak.
upendo wenu ukingali dhaifu.
But there is something that you will get, that you will get.
Lakini kuna kitu ambacho mtapokea, ambacho mtapokea, na wakati mtakipokea mutakuwa mashahidi wa kweli.
And when you get that, you will be true witnesses. The promise of the Father,
Ahadi ya Baba,
the Holy Spirit, when He comes or upon you, the women, they will receive a power.
Roho Mtakatifu wakati anakuja, anapokuja juu yenu, wanawake watapokea nguvu, wanaume watapokea nguvu.
The men will receive a power. Hallelujah.
Amen.
Women can prophesy.
Wanawake wanaweza kutabiri,
Women can have dreams.
wanawake wanaweza kuota ndoto,
Women can pray for the sick.
wanawake wanaweza kuombea wagonjwa,
Men can do the same.
na wanaume wanaweza kufanya hivyo.
When you receive that power, the Holy Spirit,
Wakati mtapokea hiyo nguvu, Roho Mtakatifu,
you don't need to see me with your eyes.
hapo hamtahitaji munione na macho yenu, kwa sababu Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa kweli, ambaye iko ndani pamoja nanyi, iko pamoja nanyi sasa, ambaye dunia ione, lakini mnamjua kwa sababu iko pamoja nanyi, na atakuwa ndani yenu.
Because this Holy Spirit, who is the Spirit of truth, who is with you now, is with you now, whom the world doesn't know, but you know him because he is with you. He will be in you.
Amen.
He will be in you.
Atakuwa ndani yenu.
Hallelujah.
Amen.
So whether you are in the field,
So haijalishi utakuwa shambani
or you are in a matatu, or you are in your office, or you are traveling, or you are in a plane, he will be in you.
au uko katika matatu au uko katika ofisi yako au uko nasafiri au utakuwa uko katika ndege juu, atakuwa ndani yako na atakuongoza katika kweli yote.
And he will lead you in all the truth. When you make a decision, he is with you.
Wakati unachukua kusudio, iko pamoja nawe.
When somebody tells you lies,
Wakati mtu anakudanganya,
teaches you something which is not in the Bible, the Spirit of truth who is in you will tell you, don't say amen.
akifundisha kitu ambacho hakiko katika Biblia, Roho wa kweli ambaye yuko ndani yako atakwambia usiseme amina kwa hii neno.
Hallelujah. Don't say amen.
Amen.
But when he says the truth, the Spirit in you will say amen.
Usiseme amina. Lakini wakati anasema kweli, Roho wa Mungu ndani yako atasema amina.
Then, when you have that spirit of truth, you will not be afraid.
Kisha wakati mtapokea huu Roho wa kweli, hamtaogopa tena na mtakuwa na haya, mtakuwa mashahidi wangu wa kweli.
You will not be ashamed of me. You will be my true witnesses. Nobody will teach you how to dress
Hakuna mtu atakufundisha jinsi ya kuvaa kwa sababu yeye yuko ndani yako.
because he is in you. Hallelujah.
Amen.
Nobody will teach you how to dress, how to make your hair.
Hakuna mtu atakufundisha namna ya kutengeneza nywele zako, kwa sababu Roho wa kweli uko ndani yako.
Because the Spirit of truth is in you. When you want to marry, nobody will teach you what to look for.
Wakati unataka kuoa au kuolewa, hakuna mtu atakwambia utazame hii, kwa sababu Roho Mtakatifu, Roho wa kweli
Because the Holy Spirit, the Spirit of truth, will show you the right woman.
atakuonesha mke wa kweli.
Hallelujah.
Amen.
The Spirit of the Father. On the day of the Pentecost, on the day of Pentecost, the Spirit of the truth, the promise of the Father, he came upon every one of them.
Roho ya Baba ama ahadi ya Baba. Sasa siku ya Pentecost, Roho wa kweli, ahadi ya Baba ilikuja juu ya kila mtu.
Now, look at that Peter
Sasa mtazame huyu Petro
who had abandoned his job.
ambaye alikuwa ameacha kazi yake,
He had returned to fishing.
alikuwa amerudilia kuvua samaki.
That Peter, whom a small girl,
Huyu Petro, huyu ambaye mwanamke tu mdogo mchanga hivi, a young girl, binti mchanga ndio
kijana mwanamke, binti mwanamke, yes, was intimidating.
alikuwa akimtisha akisema, Petro,
Peter, you also you were with Jesus, no?
na wewe ulikuwa pamoja na Yesu.
No, don't lie.
Hapana, mimi usinisemee uongo.
Eh? No, I was not. Are you sure?
Je, una uhakika?
Me, I don't lie.
Na mimi sisemi uongo.
Okay. And then another lady comes.
Na kisha mwingine binti anakuja,
I recognize you among those people.
mimi natambua kwamba ulikuwa miongoni mwa wao.
You are a Christian, you.
Wewe ni Mkristo wewe.
No.
Hapana, hapana.
I'm not a Christian.
Ni wewe si Mkristo?
No.
Mimi si Mkristo.
Okay.
Sawa.
And then next, the third time,
Kisha mara tatu sasa.
when I listen to your language,
Wakati nasikia usemi wako tu,
when I listen to your doctrine,
wakati nasikia mafundisho yako,
you are a member of that church.
wewe ni mwanamemba wa ile kanisa.
No.
Hapana, hapana.
And then the cock crowd.
Na kisha jogoo akawika.
The Bible says, it's Luke who says that.
Biblia inasema, ni Luka ndo anasema hivyo.
Luke gives that detail.
Luka anapana hiyo maelezo yote.
Mark did not give it.
Marko yeye hapana hiyo maelezo yote.
Matthew did not give it.
Na Mathayo hapana hiyo maelezo yote.
But Luke gave that detail.
Lakini Luka alipana hiyo yote.
The Bible says, when the cock crowed, Jesus, who was already being beaten,
Biblia inasema wakati jogoo iliwika, Yesu yeye alikuwa amekwisha kupigwa,
looked at Peter.
akamtazama Petro.
The eyes met like this.
Macho zao zikakutana.
Peter remembered.
Petro akakumbuka.
The Lord said this,
Akasema, Bwana alisema hii.
I have done it again.
Nimeifanya tena.
I've sinned again.
Nimefanya dhambi tena.
I've denied the Lord again.
Nimemkana Bwana tena.
He cried, he wept
Alilia kwa uchungu.
bitterly.
Alilia kwa uchungu.
On the day of Pentecost, after receiving the promise of the Father,
Siku ya Pentekoste, kisha kupokea ahadi ya Baba, Roho Mtakatifu,
the Holy Spirit, the Spirit of strength,
Roho utiaye nguvu.
Jesus said, it is the power.
Yesu alisema kwamba ni nguvu, mtapokea nguvu, mtakuwa na nguvu.
You receive the power. You become powerful. Not only a disciple, but a powerful disciple.
Hamtakuwa tu wanafunzi, lakini mtakuwa wanafunzi wenye nguvu.
Not only a Christian, Christian by name,
Hapana tu Mkristo, hapana tu Mkristo wa jina,
but powerful Christian.
lakini mtakuwa Wakristo wenye nguvu.
Hallelujah.
Amen.
With the promise of the Father.
Pamoja na ahadi ya Baba.
When God visits the earth, he comes with blessings.
Wakati Mungu anatembelea dunia, anakuja na baraka.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Are we happy?
Je, tunafurahi kama vile wanafunzi, kama vile Wakristo?
As disciples, as Christians? Hallelujah.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
My brother Tindi, please come.
Tafadhali kuja.
Bwana Yesu Kristo awabariki sana.
May the Lord Jesus bless you so much.
Asante, asante, asante.
Bwana Yesu awabariki sana.
The Lord Jesus bless you so much.
Nasema asante sana ndugu zangu na dada zangu,
Thank you, my brothers and sisters.
Bwana kuwawezesha kufika hapa siku ya leo.
God allowing you to be here this day.
Ingawa muda umeenda, lakini naamini mmebarikiwa.
And even the time have gone, I believe that you have been blessed.
Kwa hivyo tutasimama kidogo,
We stand up.
alafu tuambie Bwana kitu.
Let's tell a word.
Tuambie Bwana Yesu Kristo ambaye yuko hapa pamoja na sisi
Let's say to our Lord Jesus, who is among us,
neno moja ama la pili, alafu ndugu yetu aombe
one word or two. Then our brother will pray,
na Bwana tuongoze turudi mahali tumetoka.
and may God lead us from where we came from.
Kwa hivyo kila mmoja aambie Bwana jambo lolote.
So everyone tells a word to the Lord.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata uzima. Heri wamtumainio Bwana, kweli wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata uzima. Asante Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana jioni hii ya leo, jioni njema ambaye Bwana umetuwezesha, umetubariki Mungu wetu na kutuinua siku ya leo, kushuka kuwa pamoja nasi. Tumepokea neno lako Bwana, neno lako la uzima wa milele. Bwana, umetumia ndugu tu kuwa chombo cha kunena nasi siku ya leo, na tunaamini ya kwamba Bwana Yesu Kristo tumebarikiwa kwa ajili ya neno lako. Tunapotoka hapa Bwana, tukitembea njiani, tunatembea tukiwa pamoja, furaha furaha ni neno lako, neno lako la uzima wa milele. Bwana, siku ya leo sijatoka hapa nikiwa vile nilikuja, bali natoka hapa ikiwa nimebarikiwa, ikiwa Bwana umeinua unyonge ambao nilikuwa nao, udhaifu ambao nilikuwa nao mwilini, Bwana, kwa pacha Mungu wangu, natukuza jina lako ya kwamba ninapotoka hapa nikitembea, nikienda nyumbani, Bwana Yesu Kristo, utakuwa umeniondolea huo uchungu, umeniondolea haya ambayo niko nayo, yoyote yule ambayo umeacha nyumbani, Bwana Yesu Kristo. Nakushukuru hakika nikisema asante. Wewe ndiye Bwana Mungu wangu unayeinua watu wako, jina lako litukuzwe, tena jina lako lipewe sifa. Asante sana Bwana kwa kuwa nasi pamoja siku ya leo. Ndugu Barnabas, njoo uombe, alafu kila mmoja apate.
Brother Barnabas, just come and pray to close our service.
Tuamini na tukaweze kuomba.
Let's believe and pray.
Asante Bwana wetu Yesu Kristo,
Thank you, our Lord Jesus Christ,
Baba, kwa upendo ambao unadhihirika mbele yetu.
Father, for this love that you have manifested before us.
Baba, angalia kwa sasa hii umetulisha,
Father, see you have fed us.
tumekula, mioyo yetu imetakata Bwana.
We have been fed and our heart is being purified.
Tunafurahi na tuna furaha tele tele.
We are happy, we are happy, so happy.
Na bado Bwana hatutakoma kukuuliza Bwana ukazidi kutufundisha.
And we not stop telling you that you continue to teach us.
Fungua mioyo yetu Bwana ukaweze kutufundisha.
Open our heart, O Lord, and teach us.
Tufungue masikio yetu
Open our ears.
Bwana, tunadai ufahamu kutoka kwako
Lord, we claim the knowledge from you.
Baba, tunadai na maarifa kutoka kwako.
Lord, we claim the knowledge from you.
Na Bwana tupe na hekima vile vile, na sio kwa sababu ya neno lingine, bali kwa sababu ya neno lako
And Lord, give us wisdom. And not because of any other word, but because of your word.
Baba. Kila wakati tunadai tukikuuliza,
Father, every time we claim asking you,
imegharimu mkono wako hata kukusanyika hapa mahali penye tuko sasa hivi.
it's by your hand that we have met in this place.
Hakuna siku tumekudai Baba ukatutupa.
And not one day we claimed or we asked something from you and you have refused.
Tuna hakika Bwana utatuzidishia.
We are sure that you have added.
Asante Bwana kwa kusikia maombi yetu.
Thank you, Lord, because we have heard our prayers.
Asante Kristo kwa sababu utatenda.
Thank you, Christ, because you will do it.
Na ni katika jina lako safi Yesu Kristo tunaomba.
And it is in your holy name we have prayed so.
Amen.
Amen.
Bwana awabariki.
God bless you.
Kijana yangu Elia, njoo utuage tuondoke. Kama kuna jambo lolote umeachiwa
If there is any information,
na kanisa, alafu tuondoke tukienda njoo.
no, I think there is no, there is no information.
Kuna jambo lolote? Yeah, asante sana kwa kukusanyika hapa.
Thank you for gathering here.
Amani ya Bwana iambatane nanyi.
The peace of the Lord be with you.
Alafu wandugu ambao tumetoka Kakamega na wandugu wa Mombasa,
And brothers with whom we came from Kakamega and Mombasa.
na tukimaliza mkutano tutazungumza kidogo.
And when we finish this service, we will speak a little bit.
Basi Bwana awabariki sana.
The Lord bless you so much.
Mtembee na amani ya Bwana.
Let's walk with the peace of the Lord.
Amen.
Amen.